Chetu cha Chadema kitaendelea bila kupumzika kuliamsha taifa, kwa sababu taifa la Tanzania linahitaji ukombozi wa pili. Kwa hiyo yawezekana tangu mara ya mwisho nimeongea Mbowe hapa, ninyi ndugu zangu wa Laela mlirudi kwenye biashara zenu, mlirudi kwenye kilimo chenu, mlirudi kuishi na familia zenu. Yawezekana maneno tuliyozungumza yaliwaingia kulia, sikio la kulia, yakatoka sikio la kushoto. Kwa nini nazungumza maneno haya? Kazi ya kulikomboa taifa hili sio kazi ya mpito. Matatizo yetu kama taifa yanaongezeka na hayapungui. Gharama ya maisha, ubora wa maisha unazidi kushuka wakati gharama zinaongezeka. Tulipoondoka kwenu mara ya mwisho, kama chama kikubwa cha siasa kwenye nchi yetu, tulikwenda kujipanga upya kuzunguka nchi nzima. Tukaanza operation tuliita Plus 255. Maana ya alama ya jumlisha 255 ndio kodi ya mawasiliano inayoitambulisha Tanzania katika jamii ya kimataifa. Tulikwenda mkoa wa Kigoma, tukazindua mkoa wa Kigoma. Tukauzunguka mkoa wa Kigoma kata zote. Tukaenda mkoa wa Tabora, kisha tukaenda Katavi. Tumetoka Katavi tukaenda mkoa wa Kagera. Sio kwamba hatuna wake, tunao. Sio kwamba hatuna watoto, tunao. Ila kazi hii tunaifanya kwa sababu ni kazi ya utume, ili nchi hii ikawe mahali bora kwa kuishi kwa Watanzania wote. Tumemaliza Kagera tukaenda Geita, tumekwenda Mwanza, tumekwenda Shinyanga, mkoa wa Simiyu, tumekwenda mkoa wa Mara, mikoa 9. Tunazunguka usiku na mchana, hatuna Jumapili, hatuna Jumamosi, hatutakuwa na Krismasi, hatuna Pasaka, wala hatuna Maulidi wala Idi. Kwa sababu kazi ya ukombozi haina ratiba zaidi ya ukombozi. Ni kazi ngumu, ni kama kazi ya kupanda mbuyu, hujui utavuna matunda yake lini. Lakini mnapambana kwa sababu mnahitaji ukombozi. Ninyi wenzetu, sina hakika mnachukua hatua gani. Taifa hili linateseka kwa sababu Watanzania mlio wengi watu wema mmeamua kukaa kimya, mkaacha watu wahuni wachache wanaumiza taifa hili, wanaumiza watoto wenu. Mnaiona siasa kama kazi ya kina Mbowe. Ninyi mnasubiri mkutano wa hadhara, tukiondoka hamwendelezi harakati, lakini mnataka mabadiliko bila kuvaa wajibu wa kuyatafuta mabadiliko. Ukienda jirani zenu wa Zambia wanajitambua. Watanzania mmefunga ndoa na Chama cha Mapinduzi, mnapigwa bakora za umasikini, mnaona sawa tu. Ukienda Kenya wamefanya mabadiliko. Tanzania ni nchi na shida za kila aina, lakini Watanzania mnanungunika tu. Kila nikienda kwenye mikutano naletewa kero. Mwenyekiti, tuna kero hizi, tuna shida ya mazao. Sijui ni nani atakuja kuwapiga sindano ninyi ndugu zangu wa Rukwa, Muelewe kwamba CCM wameshindwa kuiendesha nchi hii, wameshindwa kuondoa umaskini wetu. Sijui nani awasaidie. Watanzania hawana uhuru. Gharama za maisha zinapanda kila siku. Serikali inatoa takwimu za uongo, inasema hakuna mfumuko wa bei Tanzania, wakati wote tunaona namna gharama ya maisha inapanda. Uchumi wa nchi yoyote ni nishati. Nchi nzima leo iko kwenye giza. Kila serikali ya CCM inapokuja inasema inamaliza tatizo la umeme. Tunataka serikali, tunataka nchi ya viwanda. Viwanda gani wakati una umeme? Nishati ya umeme ni tatizo. Viwanda vinafungwa, watu wanakosa ajira kwa sababu hakuna umeme. Uchumi unakuwa namna gani? Mafuta yanapanda bei, mafuta ni nishati nyingine. Nilikuwa Tunduma jana. Watu wa Tunduma wananiambia, mwenyekiti, pale mpakani upande wa Zambia umeme haujawahi kuzima. Mpaka kama Tunduma ambako mizigo 65% ya bandari ya Dar es Salaam inapita kwenda Zambia. Tanzania ni usiku, ni giza. Zambia kuna umeme. Leo asubuhi nimeamkia wilaya Ileje. Nimefanya mikutano mitatu Ileje kabla ya kuja kwenye mikutano mingine jimbo la Momba, na namalizia kwenu Kwela. Pale Ileje wamepakana na nchi ya Malawi. Wananiambia mwenyekiti, Malawi umeme hauzimiki. Tumelogwa na nani? Amesema Msigwa, tumepigwa na matatizo mpaka tumezoea, tumeona ndio kawaida ya maisha. Hatushtuki, hatukasiriki. Tukoje? Tunahitaji kukumbushana wajibu wetu kwamba hata kuja Yesu Kristo kuwakomboa, akija na kuja kumaliza dunia yake. Ukombozi wenu uko kwenye mikono yenu. Tunahitaji kukipeleka likizo Chama cha Mapinduzi, kimekosa sifa. CCM leo ni genge la watu wenye kutafuta ulaji. Huo ndio ukweli, kuanzia taifa mpaka chini. Kila kinachofanyika kwenye serikali ni biashara.